Kuna neno moja la kinabii nimelisikia, lakini nimepata shida sana kulisema. Ni kama nimeshindana na nafsi yangu kutokulisema, lakini nasikia niseme. Kuna mahali ambapo nimepita na nikaona mambo yaliyofichwa ambayo macho ya wanadamu hayawezi kuyaona kwa sasa, ila yanakuja na yatafunuliwa katika siku zilizokusudiwa. Maono niliyoyaona yalikuwa ni maono ya kushangaza kidogo. Nimeliona taifa likiomboleza, lakini maombolezo ya taifa yalikuwa ya kushangaza. Kwa upande mmoja nimeona taifa linaomboleza, lakini upande mwingine nimeona taifa watu wakiwa na furaha, wakicheza na kufurahi kana kwamba hakuna kilichotokea. Na nilipoangalia juu nikaona bendera ikipepea nusu mlingoti. Maono haya yamenishangaza sana, lakini sijajua kwa nini Mungu ameyaleta niyaone. Ila ninajua ni jambo linalofanya haraka kutimia katika siku za usoni. Kuna jambo linaenda kutokea ambalo litatushtua tu, na maono niliyoyaona yamenishangaza kwa sababu badala ya kuona maombolezo yaliyokuwepo kulingana na vile nilivyoona bendera ikipepea nusu mlingoti, nikadhani kwamba watu wote wangeyaona yale mambo yanayoendelea upande mmoja, lakini wengine wameyaona ila hawakujali. Upande ule wa wale waliojali walikuwa katika maombolezo, lakini upande wa wale walioona na hawakujali walikuwa katika taharuki ya furaha na kushangilia. Sikujua kwa nini walikuwa katika shukrani na furaha, maana nimeona wakicheza na kuimba na kulikuwa kama sherehe fulani upande mwingine, lakini upande mdogo sana ulikuwa katika hali ya giza na wakiomboleza. Maono haya Mungu ndiye anayejua kwa nini ameyaleta. Huu ni msiba wa kitaifa ambao sijajua kwa nini Mungu ameruhusu namna hii na huu msiba ni wa namna gani, lakini Mungu atayafunua mwenyewe baadaye. Kwa sababu nimeona jambo hilo likitokea mara ya kwanza, likatokea mara ya pili tena. Baada ya bendera kupepea nusu mlingoti, nikaona tena bendera imepepea nusu mlingoti kwa mara ya pili. Lakini upande wa pili ulikuwa hivyo hivyo na furaha, upande mwingine una huzuni. Lakini upande wenye huzuni ulikuwa ni upande wa watu wachache sana. Hebu tuiombee nchi.